Lakini leo nimesikiliza hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Rais. Amesema katika kipindi cha miaka 5 yote kipaumbele namba 1 itakuwa ni kuendeleza kilimo. Na ametushauri na kutuelekeza kwamba tuachane na kilimo cha kutegemea mvua, tuende kwenye kilimo cha nini? Cha umwagiliaji. Sasa mabonde ya umwagiliaji ndio haya. Sasa lazima tuwekeze kwenye mabonde ya umwagiliaji haya tupate maji. Kwa hiyo mimi natoa maagizo yafuatayo. La kwanza, kwenye bonde hili nataka muhakikishe mnazalisha mbegu za kutosha za mpunga, na maeneo mengine mzalishe mbegu zile za mazao mengine ambayo tunayahitaji, ambayo yanaweza akazalishwa kwenye vitalu. Sasa hivi tuna upungufu wa mbegu, na leo Rais amesema kwamba ni aibu kwa nchi kama ya kwetu tunaagiza mbegu bora nje ya nchi wakati tunayo ardhi nzuri, tuna mabonde mazuri, tuna maji ya kutosha. Kwa hiyo agizo langu la kwanza, lazima muhakikishe mnatenga maeneo haya katika hizi hekta zilizopo ya kuzalisha mbegu ili tupate mbegu. Na nimefurahishwa sana ninapoona mbegu kama hizi. Hii ndio kitu ambacho tunakihitaji. Sasa tunataka mbegu za kisasa zinazozalisha, zitakazoongeza uzalishaji. Hili lazima mliongeze ili tuweze kupanua zaidi kilimo cha kwetu. Lakini la pili, nataka muhakikishe visima vitatu hivyo mlivyovisema vyote lazima vijengwe kwa mwaka unaokuja. Vijengwe. Kumekuwa na desturi, tume yetu ya umwagiliaji gharama wanazozisema ni kubwa mno. Kisima kimoja milioni 120. Sasa nakwambia hayo ya zamani ya serikali zilizopita. Kwetu sisi kisima hicho tunataka milioni 20 kisima. Usipoweza mimi nitawaondoa. Maagizo yangu haziwezi kutushinda milioni 60 hapa. Na tukirudi tukaangalie kwenye mafungu mafungu yaliyobaki, lazima tuanze mapema. Maji huku yao yanamiminika tu. Hakuna umeme, hakuna nini. Ni kutandaza tu miundombinu. Sasa miundombinu inatushinda. Sisi tutakuwa binadamu kweli? Tutakuwa sio, tutakuwa watu wa ajabu. Mungu akatupa ardhi nzuri, maji ya kutosha, kila kitu kipo, alafu tuna eti sijui nini na nini. Hakuna. Nimesema visima na mwakani nitakuja kukagua. La tatu, tuliagiza kila mkoa kuwe na afisa umwagiliaji wa mkoa, na wilaya ambazo zina skimu kuwe na afisa umwagiliaji wa wilaya. Tuliagiza. Hapa nimeambiwa kwenye wilaya hamna. Tunataka lazima kuwe na afisa umwagiliaji wa wilaya. Skimu kama hii tunataka kuwe na full time mtu anayesimamia. Si ndio yuko huyo technician?
Ndio yupo.
Huyo yupo. Tunataka wa wilaya. Wilaya sijui mna skimu ngapi? Mheshimiwa mkuu.
Kuna skimu tano
Zinazofanya kazi kama hii ziko ngapi?
zilizoendelezwa au ni moja hapa, ni hii moja tu.
Ni hii moja, hizo zingine nne.
Hizo zingine nne zinamwagilia kienyeji.
Ndio tunataka huyo wa wilaya hakikishe hizo nne zingine zote zinafufuka. Zote zifanye kazi. Ndio maagizo yangu haya. Tunataka zote zifanye kazi. Sisi tuna uhakika kabisa tukifanya hapa vizuri tuna uwezo wa kujitosheleza kama nchi. Ndugu wananchi, kama mnavyojua, mwaka jana, tuseme mwaka huu, uwezo wa nchi wa kuzalisha chakula tumepata tani milioni 16.4. Ukichanganya mchele, ukichanganya mahindi, ukichanganya ndizi, viazi, muhogo, ndio tumepata hizo tu. Lakini ardhi tulio nayo ambayo tunayo, wanasema hekta milioni 44.2 zinafaa kwa kilimo cha kilimo. Kati ya hizo hekta milioni 29.4 zinafaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Hapa wananiambia wanamwagilia hekta 475,000. Sasa mkakati wao kabambe eti ni kufika hekta milioni 1 mwaka 2025. Mkurugenzi, maagizo yangu, hizo milioni 1 ni ndani ya miaka miwili mwe mmefika. Sisi tunataka tukifika mwaka 2025 eneo la umwagiliaji liwe limefika hekta milioni 5. Ndio maana kama serikali tumesema tuwanunulie vifaa mnavyotaka, kama ni matrekta, kama ni mitambo, tumeshanunua, iko kule, haifanyi kazi. Mnaitumia ile mitambo, mmeanza kuitumia? Niambie, mnaitumia wapi? Wapi mmeanza kuitumia?
Mipya bado.
Bado mmeiweka tu. Sisi hatukununua ikae, tunataka ikafanye kazi kwenye skimu. Nilitegemea kama huku wanakosema hakuna trekta, sijui hakuna nini, huku ije kuwe na mtambo wa kuja kufanya kazi. Hiyo hatukuleta kwa ajili ya kukodisha.
Tumeleta kwa ajili ya kuja kwenye hizi skimu. Umwambie mkurugenzi wako, nikirudi Dodoma nikute hiyo mitambo imeenda kwenye skimu za uzalishaji. Nikikuta iko kwingine nitachukua hatua. Kwa sababu tunataka maeneo kama haya ndio tufanye. Tumenunua mitambo, eti mitambo imekaa, eti wanasubiri. Tunataka maamuzi ya haraka yazalishe. Rais wetu ametuagiza leo, amesema hataki kusikia nchi yetu ina upungufu wa chakula. Hataki kusikia tunaagiza mbegu bora kutoka nje. Anataka kusikia mkakati wa makusudi kabisa wa namna tutakavyoongeza uzalishaji, namna tutakavyovuna, namna tutakavyoboresha kilimo chetu. Hayo ndio rais anataka kuyasikia. Leo hii tunazungumza sijui unajua tunampa, sitaki hayo yote kusikia. Kwa hiyo nataka kusikia haya yanatumika.